Yes, mtazamaji wa Kishamba Media, sisi tuko hapa makao makuu ya klabu ya KMC. Tunafahamu kesho wanaingia uwanjani kunako dimba la Uhuru kupigania pointi tatu dhidi ya JKT Tanzania. Polisi, JKT Tanzania wanaingia uwanjani wakiwa na kumbukumbu yao ya mwisho kupoteza dhidi ya Young Africans, lakini KMC nao wakipokea ule tunasema msumari wa moto kutoka kwa Dar es Salaam Young Africans, wao wote wakiwa na kipigo sawa sawa kabisa, lakini kesho wanaingia wakiwa na majeraha hayo kuzitafuta alama tatu. Mimi naitwa Morris na hii ni Kishamba Media, niko hapa na afisa habari wa klabu ya KMC Halidi Chukuchuku. Brother, inakuwaje?
Mambo.
Shwari?
Niko vizuri.
Mzima kabisa.
Niko vizuri kabisa.
Kwanza bwana, hongera, pole. Sijajua hapo nakipokea kipi.
Hongera ya?
Hongera ya kuwa msemaji wa klabu kubwa.
Okay, asante. Hii ni ndoto ya kila kijana ambaye yuko kwenye industry ya habari. Siku moja ufanye kazi kwenye media kubwa, ufanye kazi kwenye klabu ya mpira kwa ajili ya kutengeneza. Unajua tunakuwa kwa ajili ya kutengeneza CV. Kwa hiyo nimepita kwenye media, nimetengeneza CV. CV yangu imenisaidia kuwa leo afisa habari wa klabu kubwa ambayo iko Magomeni mjini kabisa, KMC FC.
Bwana, sijui kama niko sahihi, ni mechi yako ya kwanza dhidi ya Yanga eh?
Ilikuwa mechi ya pili.
Mechi ya pili. Mechi ya kwanza ilikuwaje?
Mechi ya kwanza tulikuwa tumesafiri hapa from Dar es Salaam to Ruangwa kilomita 700 dhidi ya Namungo. Tumekwenda tumepata alama moja. Mchezo wa pili dhidi ya Yanga tumepoteza kwa idadi kubwa ya mabao, mabao 5.
Situation ilikuwaje ile siku?
A very hard situation. You know, football waga ni kwenye moyo kabisa. Yani kipindi timu inapoteza you feel kwamba kuna kitu unakikosa that time. Hata sisi tulikwenda kwenye ile game tulikuwa tunafahamu tunakwenda kukutana na very strong opponent, lakini tulikuwa tumeandaa team, tulichukua tahadhari zote, lakini first half tulikuwa tumedominate game. Kwa mtu ambaye alikuwa ameangalia mechi kipindi cha kwanza, akija kuambia ile mechi imeisha kwa KMC kufungwa bao 5-0, anaweza asiamini. Kwa hiyo kwenye football ndo mpira uko hivyo. Matokeo ambayo nyewe myatarajii ndo yanatokea zaidi. Na KMC sio timu ya kwanza kupoteza kwa idadi kubwa ya mabao. Ukienda Europe, Arsenal wamewahi kufunga mabao 8, AC Roma kutoka Italy wamewahi kufunga mabao 7, Manchester wamewahi kufunga mabao 5. Kwa hiyo timu zote zimewahi kupitia katika hii situation ya kufunga mabao mengi. Kwa hiyo sisi kama KMC tulichukulia kama changamoto, tukajifunza, tumekwenda kwenye uwanja wa mazoezi, tumeclear zile mistake ambazo zilikuwa zimetokea. Kesho tunakwenda kwenye mchezo wetu zile JKT Tanzania tukiwa tuko strong zaidi.
Aliyekuwa msemaji wa klabu hii Christina Mwagala kabla hajaondoka alisema mechi yao ya kwanza msimu huu alitamani sana akutane na Yanga. Baada ya kupokea kile kipigo ulimtafuta?
Hapana, hakukuwa na namna tena ya kumtafuta kwa sababu kilichotokea ndio kimetokea, dua yake ilitimia. Lakini kwa bahati mbaya yeye alikuwa ana wish tukutane na Yanga tupate matokeo, lakini kwa bahati mbaya imekuwa vice versa, tumekutana na Yanga tumepoteza mchezo, lakini hatukatishi tamaa, tunaamini kwamba kwa sababu ligi ni marathon, kuna home mechi mbili, home and away. First match, first leg Yanga wametufunga goli 5. Next match tutakwenda kujiuliza kwa nini walitufunga bao 5.
Kuna yale maneno ya vijiwe vya kidigitali anasema kwamba KMC hata kama wakapigwa goli 100, yani wao wajali wala nini. Hii kauli unaibebaje?
Sisi tukifungwa hata bao moja tunaumia. Sasa inakuwaje bao 100? Sisi timu yetu tumeiandaa kwa ajili ya kushindania michezo ya ligi kuu dhidi ya timu zote 15. Kwa hiyo sisi kupoteza sio tu kupoteza mchezo, kuconcede bao. Huwa tunakaa kikao kujadili kwa nini tume concede bao kwenye hii match. Mwalimu halali, yani mwalimu wetu Mauli ni yule, tukifungwa mechi halali, anafikiria kwa nini tume concede bao. Sio kupoteza mechi, dhidi ya Namungo tuli concede bao kwa njia ya penalty. Safari nzima tunatoka Ruangwa hadi Dar, mwalimu amekaa anirudia mechi. Nasema imekuwaje tumeconcede bao mechi ambayo tulikuwa tumeitawala kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo sisi hajawahi hayo maneno huwa hatuyachukulii maanani, ni maneno tu ambayo yapo kwenye mitandao ya kijamii.
So far kesho mnaelekea kwenye kuzitafuta alama tatu za kwanza kabisa kwenye huu msimu. Mnakutana na timu ambayo mmepokea kipigo sawa kutoka kwenye timu moja.
Yes.
Kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kocha ameongea nini na wachezaji au ni kipi kinachoendelea kwenye kambi ya KMC?
Sasa nikisema kocha ameongea nini na wachezaji, JKT wanaweza kujua. Wakaja na mbinu nzuri ya kutuzuia. Kikubwa tumeandaa mpango mzuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunakutana na timu ambayo tuko nao kwenye level moja, JKT na KMC. Tupo kwenye mzani mmoja. Sana sana sisi tuko juu zaidi yao kwa sababu tumewahi kwenda mashindano ya Afrika ya Confederation. Sawa, wao hawajawahi kushiriki.
Kwa hiyo sisi kidogo tuko juu kuliko wao, lakini mbaya zaidi wao wamepanda ligi kuu. Licha ya kuwa na kikundi cha wachezaji ambao wengi wamecheza ligi kuu kwa muda mrefu. Nazungumzia kina Ndemla, kina Dilunga, lakini haituzuii sisi kwenda kwenye uwanja wetu wa nyumbani Uhuru kwenda kupigania alama tatu. Huu ni mchezo wa kwanza katika uwanja wa nyumbani, tuna imani tunakwenda kuchukua alama tatu.
Kwa hiyo nataka uniambia JKT wana kikundi cha wachezaji.
Wana kikundi cha wachezaji ambao mwalimu Malale Hamsini anajaribu kuiorganize kuwa timu nzuri. Ninamfahamu mwalimu Malale Hamsini ni mwalimu mzuri, anajua kutengeneza timu. Yaani timu ya mwalimu ya Malale Hamsini ikiwa inacheza hata kama ikiwa haipo kwenye bench, ukiangalia tu inavyocheza unasema hii timu inafundishwa na Malale Hamsini. Kwa hiyo naheshimu ubora wake, naheshimu ubora wa squad yao, lakini haiondoi dhana ya kwamba kesho watakuja kupata tabu katika uwanja wa Uhuru. Hiyo dhana hawataki kuiondoa. Sisi tunakwenda pale kupigania alama tatu kwa ajili ya kuhakikisha wachezaji wetu wanapata ile morali ambao walikuwa wameipoteza, lakini kuhakikisha tunapata alama tatu ili tuwe na alama 4, tusogee angalau pale kwenye nafasi ya 5 ya 6 kwenye msimamo wa ligi kuu.
Bwana, Simba na Yanga pamoja na Namungo na Singida Big Stars wanaelekea kwenye michuano ya kimataifa. Kuna siku waliita presi nyinyi wa maafisa habari wa klabu hizi za ligi kuu mlitakiwa mwepo pale. Hii taarifa ikufikia hii? Kwa sababu kuna wewe na Ahmed Ally sikuwaona.
Hizi ni program ambazo zilikuwa zinaandaliwa na klabu husika. Idara ya habari ya klabu husika ambayo imeandaa press ilikuwa imechagua watu wake wa kwenda kufanya ile press. Kwa hiyo muda ukifika na sisi tukihitajika tutakwenda kuongea, kuhamasisha Watanzania, kuwa pamoja kwa inapotokea matukio ya kitaifa kama hili. Kama tungehitajika tungeenda kuhamasisha watu waende. Inawezekana muda bado, muda ukifika nadhani tutakuwa na sisi kwenda kuongea kwa ajili ya timu za Tanzania.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mmewekeza nguvu gani katika kuzisupport hizi timu ambazo zinaenda, hususan zile ambazo zimeenda kucheza nje ya Tanzania?
Kwa sababu hatuko sehemu ya uwanja kwa maana ya kuanikiza kama mashabiki, tuko nyumbani tutaangalia kwenye TV, lakini kikubwa ni kuombea dua wafanikiwe. Simba akifanya vizuri, Yanga akifanya vizuri, Singida akifanya vizuri, tunabaki na zile pointi zetu, timu nne kwa wakilishi za mashindano ya CAF. You never know bro. Msimu ujao KMC anaweza kumaliza nafasi ya 4. Tukaitumia nafasi kwenda kushiriki mashindano ya Confederation, nafasi ya 3 kwenda kushiriki mashindano ya Confederation. Hata Mungu akipenda nafasi ya pili au ya kwanza, it's okay, tunakwenda kwenye club bingwa. Kwa hiyo sisi kama KMC tunaungana na Watanzania wote kwenda kuwaombea dua wafanye vizuri kwa ajili ya kulinda zile nafasi 4.
Sawa, mnaungana na Watanzania wote, lakini wanasema siku zote adui yako muombee njaa. Unamwombea leo Yanga ashinde kweli kaka?
Of course, huu mchezo unakutanisha kati ya Yanga na El Merreikh, sio Yanga na KMC. Simba na Power Dynamos, sio Simba na KMC. Singida na Future, sio KMC na Singida. Kwa mimi it's obvious nitakuwa kwenye hizo side tatu, kwa maana Simba, Yanga pamoja na Singida kwa ajili ya kuwasupport. Hatuchezi mechi nao. Ingekuwa tunacheza mechi Singida na KMC, watu wangeniona mimi nimechanganyikiwa kama ningekuwa upande wa Singida Big Stars.
Kuelekea mchezo wa kesho, hali ya kikosi mpaka sasa hivi, majeruhi na taarifa yoyote ile?
Wachezaji wote asilimia 99.9 wako available kwa ajili ya selection. Mchezaji mmoja tu huenda asiwe sehemu ya selection ya mwalimu Vincent Aboubakar ambaye ana injury kidogo ya muda mrefu na yuko karibu kurejea kwenye kuungana na wenzake kwa ajili ya mazoezi, lakini the rest of the squad wako available kwa ajili ya mchezo.
Kipya sasa unachowaambia wana Kinondoni kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kwa sababu hichi ndo tunachokiangalia zaidi?
Kwanza cha kuambia kesho kutakuwa kuna vigoma pale Uhuru. Tapigwa goma moja kubwa mno. Kwa hiyo ukija pale wewe kisha unaenda kuswali kama ni Muislamu, swali mapema. Tafuta msikiti ambao wanafanya swala mapema. Baada ya kuswali, gonga biliani. Ukishagonga biliani, kama una kanzu na nini, njoo Uhuru pale. Saa 8 mapema kabisa mechi inaisha, unaendelea kupumzika nyumbani. Njoo uangalie burudani. Kwanza utapata burudani la Kigoma juu. Utapigwa bonge moja la mdundiko hapo, digi digi digi. Sisi Wazaramo tunajua masuala ya mdundiko.
Vya kukodi
Hilo goma la Wazaramo kabisa la KMC bro.
vya kukodi.
Hatukodi sisi, tuna watu hapa ndani.
Mimi KMC mimi sijazoea hivyo.
Madenge FC unawajua? Madenge FC unawajua?
Najua
Si watu wa Magomeni hapa. Sasa unatenganisha vipi Madenge na KMC?
Ndio maana nasema vya kukodi.
Sio vya kukodi, ni wetu au mzee wangu.
Wazoea hivi.
Wewe subiri uone kesho. Kesho ukija unakula goma kwanza. Di goma linaanzia hapa Magomeni manispaa. Goma linapigwa de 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 mpaka uwanja wa Uhuru.
Kaka, sehemu ilivyopoa hii linakuja goma hapa kweli?
Ukifika bro, goma linapigwa hapa, mabasi yanaanzia hapa. Utakuwa na mabasi yasiyopungua 4 hapa. Kama mshabiki wa KMC una usafiri wa kwenda uwanjani, njoo hapa mapema saa 5.
Bure.
Ndinga ziko hapa, unakwenda pale.
Bure.
Wewe njoo hapa, ndinga utazikuta. Utakuwa ndinga, utakwenda pale huku na sio tu unakwenda na goma. Mkifika pale mnakula goma kwanza juu, lakini kinachoendelea hapo chini Kwenye uwanja ni Spanish football, bro. Watu wataenjoy kesho.
Mimi nitakutafuta baada ya kupoteza kesho.
Nipoteze tena dhidi ya JKT? Bro, aibu hiyo. JKT? Nitaweka wapi sura yangu sasa?
Kaka, JKT umeiona lakini ya msimu huu?
Yeah. Unamwogopa nani sasa?
Umeiona JKT ya msimu huu?
Kesho kwani bado masaa machache, bado masaa machache tu kama 16.
Mimi nakutafuta baada ya kupoteza.
Tukutane baba. Kesho mapema nikutane pale pale uwanjani Ndake.
Bwana, shukrani sana.
Okay, nashukuru.
Bwana, huyu ni Khalid Chukuchuku, afisa habari wa klabu ya KMC wana Kinondoni, ambao kesho tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na mchezo wa kesho, lakini utaifa wetu sisi kama Watanzania kuelekea kwenye michuano hiyo ya kimataifa ambapo Simba, Yanga pamoja na Singida Big Stars watakiwasha ndani ya wiki hii hapa kuanzia siku ya kesho kutwa kesho kutwa Jumamosi. Kwa hiyo sisi Kishamba Media tutakuletea hizo update zote ambazo zitaendelea kwenye viwanja hivyo tofauti tofauti, na tutakuwepo kesho pale uwanja wa Uhuru kuweza kukuletea mechi hiyo, kile kitakachoendelea. Je, vigoma vitapigwa? Mimi naitwa Morris na hii ni Kishamba Media. Nyuma ya kamera niko na Almas Adam.